Asante kwa kuchagua Special for You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. E bwana, fresh kabisa kupitia Special for You TV, naamini uko salama kabisa kuweza kutupata, kutusikiliza. Sisi ni wale wale The Boy You pamoja na J Special wa leo na kesho.
Share.
E bwana, leo tuko tuna issue moja ambayo tunaizungumzia hapa, ni kuhusiana na Alfredo Darlington Bowman ambaye anajulikana kwa jina la Dr. Sebi. Huyu jamaa alikuwa ni mtu muhimu sana katika kizazi hiki na kizazi kijacho na kizazi endelevu. Ama ni aje?
Yeah, man.
Huyu jamaa alikuwa ni mtu mmoja hivi kutokea huko Honduras, ambapo yeye alikuwa anatibu kupitia mitishamba na inasemekana ni dokta aliyegundua dawa ya ukimwi. Kwa wale wasiofahamu, now you know.
Yeah.
Dr. Sebi hakuwa maarufu kwa sababu alikufa tarehe 6 Agosti, yani mwezi wa 8 mwaka 2016, na alizaliwa tarehe 26 Novemba 1933 akiwa na umri wa miaka 82 tu. Wakati ameanza kugundua mambo yake, unajua kila mtu anafanyaga tafiti taratibu, na unapofanya tafiti zile taratibu mpaka pale unakuja kupata majibu halisi ambayo unayatafuta inachukua muda mrefu sana, si ndio? So mwisho wa siku tukaona kwamba huyu jamaa akafariki dunia na alikuwa hajatimiza malengo yake.
Yeah, man.
Malengo yake ni yapi? Unajua watu wanadhani kwamba malengo ni ile tu kutibu mtu mmoja basi na story kuweza kusambaa katika dunia na kujulikana kwamba huyu jamaa aliwahi kutibu ukimwi. Hapana, malengo yake yalikuwa ni kutaka dunia mzima ipate dawa ya HIV AIDS, yani dawa ya ukimwi. Lakini malengo hayo hayakuweza kufikia kutokana na baadhi tamaa za baadhi ya watu na wivu, chuki, kutokujali uwepo wa mtu na mawazo ya mtu mwingine, au sio?
No.
So anyway, huyu Dr. Sebi alikuwa anafanya nini? Alikuwa yeye anatibu kama yule babu wa Loliondo, kama tulivyosikia kwamba anatoa tiba ya asili, anatibu ugonjwa wa kisukari, anatibu magonjwa mengi, malaria pamoja na HIV.
Yeah.
Kubwa zaidi ilikuwa ni HIV, kwa sababu kuna watu walikuwa masikini wakaenda kutibiwa kwa babu wa Loliondo kutoka mataifa mbalimbali, not only Tanzania, not only from East Africa, but all over the continent of Africa and all over the world. Watu walitoka sehemu mbalimbali, lakini mwisho wa siku hatumuoni tena babu wa Loliondo. Wewe unadhani ni kipi kilimpata? Boy Yusha, kwanza tukianzia, unajua nyumbani ni muhimu kabla hatujatoka nje sana.
Yeah, man. Yeah. Yeah, kutokana na hii issue ya Babu wa Loliondo ya ilipotea tu hivyo, ilipitia ikapotea, but kutokana na tafiti ambazo zilikuwa zimefanywa na wanasayansi na watu kutoka mbalimbali, unajua watu ilivyozuka yeye anatibu ukimwi naye watu mbalimbali, watu kutoka mashirika mbalimbali ya kiafya yalikuja hapa kufanya research ya hiyo dawa.
Mataifa mbalimbali. Okay.
But kinachoshangaza, kuna ripoti zenye zilikuja positive, kuna watu walipona, lakini hao watu wana utafiti unamaanisha unasema unaonyesha yani walikuwa ni wana imani sana ya kiroho, yani walikuwa na imani.
Okay. Unaonyesha.
So tiba ile ya Babu ya Loliondo ilikuwa inafuatana pia na imani.
Kutokana na okay.
Yeah, kama ulikuwa unaamini kama ule mzee kweli alikuwa watu ambao walikuwa naamini na walikuwa na imani ya kweli waliweza kupona, na kuna watu wengine pia, majority ya watu wengi pia walikuwa hawakupona yale magonjwa walikuwa yanatibiwa.
Yanatibiwa pale.
Yeah, back to the matter ya Dr.
So
Sebi. Yo, Dr. Sebi amejulikana sana kutokana na interview moja hivi kubwa ilikuwa 2018 hapo Nipsey Hussle alikuwa ameenda kwenye kipindi kinaitwa Breakfast Club, akasema alikuwa ana undergo kuandaa documentary kubwa, anakaribia kuimaliza yani, I mean ya Dr.
Sure.
Sebi ambayo alikuwa aliingiwa na matamanio ya kuifanya alipokuwa ameona Dr. Sebi alikuwa kuna article kwenye newspaper ya aliona, so aliona Dr.
Yeah.
Sebi anaweza tibu ukimwi.
Yeah.
Umeona hicho kitu kilifanya awe inspired kwa kumwona mtu mweusi anaweza kufanya kitu hicho, na akataka ku go deeper kujua Dr.
Yeah.
Sebi ni nani na watu ulimwengu ujue Dr. Sebi ni nani kupitia platform yake yeye kama yeye ni msanii.
Pia kupitia hivyo, sio yeye tu, pia kulikuwa kuna wanamuziki wengine pia maarufu kama Nick Cannon, pia alikuwa interested na hiyo project.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah, sure.
So after Nipsey kukufa, zile hapa na pale zile ile tifutifu kutokana na venye alikufa, so ikaanza kufufua vitu vingine ambavyo watu wakaanza kumjua hata pia Dr.
Yeah. Yeah.
Sebi.
Yeah, sure.
Umeelewa? So ndo hivyo kwa kifupi, yani kwa nini Dr. Sebi alikuwa famous ni kutokana na kupotea kwa mazingira kutatanisha kwa kupigwa risasi kwa aliyekuwa mwanamuziki mkubwa maarufu anaitwa Nipsey Hussle.
Yeah. Nipsey Hussle ama jina lake halisi anajulikana kama Ermias Joseph Asghedom, anajulikana hivyo, ambaye yeye alifariki tarehe 31 Machi 2019 akiwa na umri tu wa miaka 33, yani akiwa bado kijana mdogo sana, yani.
Yeah man. Yeah. Yeah man. Bado kijana mdogo ambaye anaweza akawa productive sana kwa hii dunia, kwa kuwa kwa wanaharakati wake, kwa muziki wake, unaona watu wengi wamejifunza mingi, kama wale watu wa jamii ya Kiafrika wanaoishi Marekani.
Sana sana sana. Yeah. Yeah, Black Americans wamejifunza mengi. Yeah.
So hivyo.
Yeah, na tunaona aliuawa na watu wasiojulikana.
Yeah.
Msidhani tu watu wasiojulikana wapo tu mitaani kwenu, wapo kila mahali bwana.
Yeah. Wapo tu TZ, wapo kila mahali mzee baba.
Huko Los Angeles, California nchini Marekani, na kifo chake kilitokana na gunshot ambaye alishutiwa, na hivyo yale majeraha yalikuwa ni makubwa sana na akafariki, na alizikwa huko Forest Lawn Memorial Park, Hollywood Hill ndipo alipozikwa.
Yeah. Bro. Yeah. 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 Yeah.
So tukiachana na Nipsey Hussle ambaye umemfahamu na umefahamu kuhusiana na issue ya Dr.
Sebi.
Sebi, lakini je, unaelewa kifo cha Dr. Sebi kilikuwaje?
Yeah, okay. Addition kidogo. Watu wakaanza kujiuliza maswali mengi. Sasa hiyo documentary ya Dr. Sebi inaishia wapi? Umeelewa?
Itatoka vipi kama mhusika ameshauawa?
Inatoka vipi? But after Mwamba kukufa, so tunaangalia, ukiangalia hapa unaona ni Cannon aliendelea na hiyo documentary.
Aliendeleza ya.
Na alidrop jaribio, yani it's like kama trial, na pia akatoa trailer katika blog ambayo inaitwa Honeygrip ya huko Marekani.
Yeah. Okay, honey grape. Yeah, okay, sure.
Yeah. So hiyo unaweza ukapata tu hint hint tu pale kwa Nick Cannon ya Dr.
Yeah.
Sebi na ukaweza kumjua vizuri Dr. Sebi ni nani.
Yeah.
So kwa mimi, kwa mtazamo wangu hapa nilifanya research mbili tatu, niligundua kama Dr. Sebi ni mtu ambaye alitumia miongo kadhaa akisomea elimu ya miti shamba barani Afrika na Amerika ya Kusini.
Yani huko Mabrazil, huko Chile, Argentina.
Pia yeah, huko Mabrazili nini. So katika study zake alikutana na moja ya daktari wa mitishamba huko Mexico.
Okay.
Pia akamwambia kwamba yeye ana kitu na ana tiba za kutibu magonjwa yote duniani.
Ana uwezo. Okay.
Imagine cancer, ukimwi, sijui nini, kila kitu mwamba anatibu mwanangu.
Kisukari, pressure.
Alafu kitu cha ajabu ni African, it's like ni ile jamii ya African American, ni mblaki.
Yeah. From Honduras huko, yeah.
Umeelewa? Yeah. So hicho ndo kitu kingine kikalaizi kuwa na vikwazo vingi poa, lakini pia kuna dawa zake ambazo zinatumika mpaka sasa hivi mwanangu, kama kuna hii diet yake inaitwa Brosman diet.
Yeah, Brosman diet.
Yeah, ambayo pia tuna supplements zake bado zinatumika ambazo zinatumia cell.
Yeah.
Pia naona ameinherit hiyo elimu yake ya akwenda hivi hivi, aliinherit katika taasisi zake za kiafya.
Yeah. Za kiafya hizo, za kitiba, yeah.
Kuna familia yake, kuna wengine wana knowledge ya kufanya kazi kama hizo, lakini zile tiba muhimu zile kubwa zilipotea tu hivyo.
Bado. Lakini
Wewe unadhani aje?
yeah.
Yeah.
Na kifo chake kinakadiriwa kwamba ingawa alitumia cheo na jina la Dr. Sebi, Bowman alikuwa, wanasema wao, hajamaliza mafunzo yoyote rasmi ya matibabu na alichukuliwa kuwa tapeli na madaktari wenye leseni na mawakili na mashirika ya ulinzi na matumizi ya dawa. Waliweza kumchukulia huko Marekani, kumchukua kama mtu ambaye hana weredi wa kufanya hayo matibabu, na alikamatwa akishutumiwa na jimbo la New York kwa kufanya udaktari bila leseni. Baada ya kesi, Bowman aliachiliwa kwa kuzingatia ufafanuzi wa kisheria wa dawa.
kwa mimea yake, yani aweze kutumia ile mimea vizuri, atumie dawa vizuri. Baadaye alishtakiwa tena kwa kesi ya madai ambayo asikuwa anawapa sasa watu matibabu.
Oh.
Yani ina maana lengo lilikuwa ni kumstopisha.
Yeah.
Sasa cha kwanza wakamwambia hana leseni, umeona?
Yeah.
Wakamwambia sasa ukitoka, hauna vigezo.
Hana vigezo. Yeah.
Ukitoka basi ukienda huko nenda katibu kwa kufuata njia na sheria na tamaduni na kila kitu ambacho kimepangwa na mashirika ya dawa.
Dunia. Yeah. Yeah.
Lakini alivyotoka amekuwa ulaiani, wakaona kwamba anafanya vizuri, ikabidi tena wamrudishe, wamfungie sasa asitoe tiba kabisa, kwa sababu tayari alikuwa ameshakuwa karibu na watu famous, for example Michael Jackson, alafu alikuwa na yule Risa ama Left Eyes, alafu pia alikuwa na Lopez, lakini pia alikuwa na John Travolta.
Yeah. Blanda sana mwanangu. Yeah. Yeah. Yeah, man. Yeah. Yeah. Wow.
Au ni watu ambao walikuwa ni maarufu, ambao walikuwa tunaweza kusema wateja wake maarufu sana.
Oh my. Wateja wake maarufu na ukicheki wana mvuto sana yani kwa watu.
Yes,
Yani it's like watu ambao, yeah, watu, yeah.
ni watu maarufu sana kama John Travolta, Michael Jackson.
Watu wenye wanasemaje kwa Kiswahili? Yani ana inspire watu yani it's like wenye ushawishi mkubwa sana.
Ana ushawishi, yes, watu wenye ushawishi mkubwa
Sasa imagine kama watu wenye hao wazito wakubwa au wanamuziki, ma actors wakubwa, yeye na walikuwa wanamtrust yeye.
walikuwa karibu naye na walikuwa na mtrust. Can you imagine that?
Imagine sasa. Yeah.
Always the government lazima nani zikuone wivu.
Yeah.
Anyway, mnamo Mei 2016 Bowman ama Dr. Sebi alikamatwa nchini Honduras kwa utakatishaji wa pesa. Ukiacha kwenye madawa sasa ikabidi ije kesi nyingine ya utakatishaji wa pesa.
Ya ukataji wa pesa.
Utakatishaji wa pesa nadhani wengi wanajua, wengine hapa 254 tunaitaga kama wash wash. Au sio? So baada ya kupatikana akiwa amebeba makumi ya maelfu ya dola pesa taslim, kwa hiyo wakasema kwamba huyu mtu ni mtakatishaji wa pesa. Hivyo wakati wa kuzuiliwa kwa wiki kadhaa gerezani alipata nimonia, alifariki akiwa mikononi mwa polisi alipokuwa akisafirishwa kupelekwa hospitali. Hivyo ndivyo serikali ilivyotoa yao na kusema kwamba Dr. Sebi alikufa kwa nimonia. Lakini ukirudi kwa Nipsey Hussle pia alikufa kwa kushutiwa, lakini na watu wasiojulikana. Hivi ni kwa nini uchunguzi haukufanyika mkubwa?
Yeah. Okay. Kwanza acha nikuhadisie, nikupe kitu kimoja ambacho kilikuwa kimetrend sana huko about your documentary. Kama nilikwambia, huyu mwamba alitry, alifanya jaribio la kurelease trailer ya hiyo documentary, but akakwama kwa kuogopa.
Yeah.
Kwa naona kama mwamba alipata vigo kwa sababu hiyo kitu ili trend sana on Twitter, na Nick Cannon alitweetiwa na kijana mwana hip hop mwenzake mkubwa sana, famous naye, na anaitwa
NRI.
NLE Choppa, NLE Choppa.
Okay. Okay.
Yeah, alitweet, akasema maneno kama ya "When are you gonna finish?"
Nipsey's documentary.
Yeah, alikuwa akiuliza kwamba lini mwamba atamaliza documentary ya Nipsey Hussle.
Hiyo documentary ya Nipsey Hussle aliyokuwa ameianza.
So mwamba alijibu kwa utata hapa, ya ana respect sana the king, yani Nipsey ana respect, but kuna watu wengi wa ma storyteller, yani kuna watu wengi wa kusema stories za watu, so anajitoa, yani kama yeye anajitoa kwa kuogopa hiyo tension ilikuwa, kwa sababu anasema hii kitu iko na strong enemies, iko na maadui wengi, iko na ya vita na watu wasiojulikana bro, yani forces zisizojulikana.
Hataki tena. Wakubwa.
Wewe unajua forces zisizojulikana?
Emjiulize. Unajua tukisema forces ambazo hazijulikani, tukiangalia president anajulikana, sijui makamu wa rais anajulikana, sijui nani anajulikana, kila mtu anajulikana.
Yeah.
Je, behind hiyo Dr. Sebi documentary ni nani yuko behind? Ni nani anayetaka kufanya kitu ambacho hakieleweki? Hicho ndicho kitu ambacho tunajiuliza sana, maswali mengi sana kupitia hapa Special for You TV. Unaweza ukatoa maoni yako hapo kwenye comment, ni jambo la msingi kwa sababu kuweka comment yako ni kitu cha msingi sana.
Yeah, afu nikuchekeshe kitu mtu wangu. Nick Cannon pia aliongeza akasema ameachana na hiyo staff na pia analilizi kitu ingine inaitwa post of production.
Post of production.
Yeah, he's working on post of production.
Ameachana. Ukiona hivyo tayari,
Cinematic process inaitwa, alikuwa anasema ana deal na cinematic process inaitwa post of production. Bro. Bro alikuwa anatupiga hapa.
ukiona story kama hizo, basi ujue kuna kitu fulani ambacho Ameona hii kitu inaweza ikamletea maproblem mengi sana. Oh, John Pombe Joseph Magufuli.
Pema peponi.
Okay.
Yeah man.
Uh-huh.
So I've seen, na yeye alijaribu kuonyesha njia kama Mungu alileta mimea, alileta mizizi, si mjinga, umeelewa? We have to use them kwa ajili ya kukua.
Yeah, sure.
Watu wa kitambo walikuwa wakitumia mizizi, tiba za asili ndio zilikuwa, hamna ni mapanadols wala nini, zilikuwa hamna kemikali zilikuwa zikiwekwa kufanya kitu fulani, lakini still bado watu walikuwa wakiishi, na unaona watu walikuwa wakiishi miaka mingi. So tunabidi tujifunze kupitia hili, kupitia yeye, kupitia hii. Naomba kama watu wanaamini sana dawa, unajua kila kitu tumekuwa sasa hivi tukiaminishwa kupitia, hata unajua kwamba kitu hata mtoto mdogo tu umeelewa, ukampata atakwambia Mungu ni mweupe.
Inishwe kila kitu ni cheupe.
Yani kila kitu kinatoka kwa watu weupe bro.
Yeah.
So kwa nini kila kitu kitoke kwa watu weupe wakati na sisi wenyewe Afrika tuna? So tujifunze kupitia kwa Mwafrika mwenzetu ambaye alipiga hatua, aka inspire watu wengi weusi, akaokoa maisha ya watu wengi weusi wenye maradhi magumu sana, yani maradhi makubwa sana ambayo ya kutisha katika hii dunia, cancer and magonjwa ya kidney, magonjwa mwamba tibu magonjwa mengi.
Sure. Yeah.
And pia tunajifunza kupitia yeye kwa kupitia semina zake. Yeye alikuwa ana inspire watu kupitia semina, akiwapa nguvu kubwa, akiwa inspire watu, akiwapa moyo watu wa Afrika, yani it's like wa jamii ya African American, watu wa weusi, kuwa wanaweza pia na wao wakafanya kitu fulani na kikathaminika na kikasaidia dunia kwa ujumla.
Yeah. Fanya kitu fulani. Yeah.
So big up to him, ali light vitu mingi sana watu, yani it's like aliwafungua, aliwaangaza watu wengi kuwa kuna possibilities za kufanya kitu fulani, kuna tiba za vitu fulani, umeelewa?
Yeah.
Ile hope ziko. So watu wengi walipona, wengi walionekana wakipona kupitia kwa nchi yake ya inaitwaje, nchi yake Honduras, yeah.
Honduras. Yeah.
So Honduras wanamthamini na kumkumbuka kila siku Dr. Sebi kwa kuwa yeye alikuwa ni dokta hodari wa kutibu magonjwa, pia kuinspire watu weusi katika kufikisha malengo yao, dreams.
Timiza malengo.
So yeye kulimiza malengo.
Fulfill their dreams.
Yeah. Najua watu wengi watakaa hapo wakiangalia vikwazo alivyokuwa amewekewa, mambo mengi amewekewa, but we have to angalia, usiangalie sana ubaya wa mtu. Wengine wamesema oh, alikuwa anafujisha pesa, yani si utakatishaji wa pesa nini. Usiangalie wewe unajifunza nini kupitia yeye mwamba hapo unapotusikiliza hapa. Na nao sasa hivi unasikia eti kuna kinga ya HIV after all those years la tumeweka chini, lakini leo hii unaambiwa kuna kinga ya HIV.
Yeah.
So maybe utajuaje?
So great.
Maybe nilikuwa ni one of the ni mitishamba ambayo Dr. Sebi alikuwa akitumia. Oh, unajuaje? Fungua macho.
Hawakutaka kuitoa kwa wakati ule.
So yeah, na pia huwezi kama unaona kitu fulani kinakiua mtu fulani, umeelewa?
Yeah.
Sio lazima kucriticize na kuenda kusema oh, huyu mtu ana ueledi na ana ueledi na anatibu mtu, unaona, umeelewa? So kuna vitu zingine unabidi ukae in your sense ufikirie.
Yeah, fresh.
Yeah man.
Tumekupata vizuri sana Mr. Yusha, the boy Yusha, mtu wa maneno makali. Najua ujumbe wako unakuwaga mzito sana na tunafurahia kitu kama hicho hapo. Mi naitwa J Special Jack Special, the one and only from Special for You TV, kupitia hapa Special for You TV kukusogezea hizi habari na nikiwa na the boy Yusha.
Yusha man, na tusisahau kusikiliza album ya mwanamuziki fulani anaitwa TY Dola Sign. Pia alimkumbuka Dr.
Dr.
Sebi na akuita album yake inaitwa Dr.
Sebi akaamua kuita albamu yake. Yes.
Sebi. So hivyo, yeah man.
Ya hivyo walikuwa wameamua kweli, lakini hivi sasa naona hii kitu itaenda chini ya maji.
Yeah. Inaenda chini ya maji tu, stories zinapotea. So bless man.
Yeah, hadi siku nyingine nini, tunazidi kuwapa vitu vikali.
Bless, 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 bless.
Yeah.
Yeah.
Yusha na my information, Jack Special na my introduction. Huhu.